Ndugu washiriki, kwanza tumshukuru Mungu. Hili ni jambo la kwanza aliyetuwezesha kukutana katika mkutano huu, lakini shukrani nyingi ziende kwa Chama cha Waajiri ATE kwa kunikaribisha kuwa mgeni rasmi katika mkutano huu wa 6 wa Mwanamke Kiongozi unaoambatana na mahafali ya 9 ya program yetu ya Mwanamke Kiongozi, ambapo kwa mwaka huu imebeba ujumbe usemao wekeza kwa wanawake, ongeza kasi ya maendeleo. Msiniachie peke yangu. Wekeza kwa wanawake, ongeza kasi ya maendeleo. Wekeza kwa wanawake, ongeza kasi ya maendeleo. Wekeza kwa wanawake. Yes, wanaume wamesikia. Ndugu washiriki, ujumbe huu unaenda sanjari na kauli mbiu kuu ya maadhimisho ya Siku ya Mwanamke Duniani kwa mwaka 2024 inayosema wekeza kwa wanawake, kuharakisha maendeleo ya taifa na ustawi wa jamii. Kauli mbiu hii inaweka msukumo kwa wanawake kuwa ni kundi muhimu sana katika maendeleo ya taifa lolote duniani. Kwa hapa nchini, takwimu zinaonyesha kuwa wanawake wako asilimia 51, na hizi ni takwimu za hivi karibuni za sensa ya watu na makazi mwaka 2022. Takwimu za kimataifa pia zinaonyesha kuwa wanawake ni takribani zaidi ya nusu ya watu wote duniani. Hii inamaanisha kuwa upo umuhimu wa kuhakikisha jitihada zinazotekelezwa na serikali lakini na dunia yote kwa ujumla zinaweza kuleta fursa mbalimbali kwa wanawake na kutambua michango yao katika maendeleo endelevu na maendeleo stahimilivu. Kwa tunaofuatilia mkutano wa Kamisheni ya Hali ya Wanawake Duniani CSW New York, mkutano wa 68, utaona lugha zinazoongelewa ni hizi hizi. Tunawezaje kupunguza umaskini kwa wanawake na wasichana, lakini tunawezaje kujenga mifumo imara ya kitaasisi, lakini na kuwezesha kupata rasilimali financing endelevu ili kufanyia kazi masuala ya wanawake. Hii inaonyesha dunia inaelewa fika kama hawa wanawake ni zaidi ya nusu duniani na ni asilimia 51 vile vile chini kama Tanzania, wana kazi kubwa ya kufanya katika ujenzi wa taifa, kuanzia mtoto akiwa tumboni, mama ana behave namna gani, akiondoa uongozi katika kipindi hicho akawa hajiangalii vizuri, hata mtoto anayekuja hatakuwa na ubora unaotakiwa. Hivyo tunaweza tukasema kwamba funguo za maendeleo na ustawi wa jamii Mungu aliwakabidhi wanawake. Wanawake oye! Sasa mnakataa vipi wakati kuanzia siku 1000 za maisha ya mtoto ili awe bora yanategemea nini tumboni kinaingia? Sijasema kina baba hawakukabidhiwa, wao ni mafacilitator environment, wana harmonize kina baba oye! Lakini amesema Mheshimiwa Katambi hapa sasa tatizo wanahama kwenye harmonization, mediation, regulation, wanaenda kwenye ukatili. Kumbe wanamkatili na mtoto aliyeko tumboni, kwa sababu kwenye miaka 0 mpaka 8 ubongo unakuwa kwa asilimia 90, atatoka na emotional breakdown yule mtoto. Alafu tunaanza kuulizana umezaa kitu gani hiki na wewe ulicontribute nini? Maendeleo ya jamii oye! Tunaongea hivi vitu na kuvi unpack ili tujue kwamba ATE hawa wanapomtengeneza kiongozi katika industry ya uongozi rasmi wa kwenye taasisi, wana add value kwenye uongozi wa kwenye jamii yetu, kwa sababu wale ni kina mama ambao ni wake za watu, ni walezi. Tunawapongeza sana kwa kazi kubwa ya maendeleo na ustawi wa jamii. Ndugu zangu, kwa nafasi ya pekee ninapenda kutoa pongezi za dhati kwa Chama cha Waajiri kwa kuandaa mkutano huu, hasa tunapoelekea kusherehekea Siku ya Wanawake Duniani tarehe 8 Machi 2024. Mkutano huu ambao mimi ninahudhuria kwa mara ya pili, huu wa ATE, unaleta changamoto ya kuendelea kujadili ushirikishwaji wa wanawake katika jamii zetu katika maeneo mbalimbali. Nikiwa kama waziri mwenye dhamana na masuala ya wanawake, nina jukumu la kutetea haki za wanawake ili kukuza usawa wa kijinsia.